Baada ya mapokezi makubwa ya show ambazo amezifanya hivi karibuni ikiwemo ya Dar es Salaam, lakini pia ya Uganda, na bado anajiandaa na show zingine nyingi tu za ndani na nje ya Afrika. Msanii wa kizazi kipya kutoka ukanda wa Konde Music Worldwide, hapa namaanisha Harmonize, ameweka wazi matamanio yake ya kuja na album mpya ambayo hii album alisema sasa mashabiki zake wanastahili kuipata, kuijua na kuielewa kwa sababu wamemwonyesha upendo kupita kawaida. Kupitia Insta story yake aliweka picha ambayo ina maandishi imeandikwa Visit Bongo kama jina la album ambayo alitarajia kwamba anaweza kaiachia ili ifike. Sasa Harmonize ametangaza rasmi na hii itakuwa ni albamu yake ya 4 tangu pale ambapo ameanza kufanya rasmi muziki, na hii inatarajiwa kutoka Novemba tarehe 24 ya mwaka huu, na kama moja ya vitu vya msingi kuvitanguliza, ameamua kutoa nafasi kwa mashabiki zake wa kweli kabisa kuanza kufuatilia experience itakavyokuwa, kufuatilia baadhi ya vionjo atakavyokuwa anaviachia mpaka tarehe hiyo 11. Lakini pia Harmonize anakuwa kwenye orodha ya album ya kwanza ya mwaka 2019 kuelekea 2020. Bwana Harmonize alikuwa anaandaa album yake ya kwanza na akaja kuiachia 2020 albamu iliyoitwa Afro East. Baada ya hapo 2021 akatoa albamu inaitwa High School, 2022 akatoa album inaitwa Made for Us, na 2023 mwaka 2022 kuelekea 23 akatoa Made for Us. Sasa 2023 sasa kuelekea 2024 ndo anatoa hii inaitwa Visit Bongo. Alisema anatoa album mbili, moja ni local, nyingine ni international, so maybe hii ndo ile ambayo local, kwa sababu jina lenyewe linaonyesha dhahiri kabisa anaipigia chapuo Bongo Dar es Salaam, Bongo Tanzania. Maoni yako ni muhimu, acha comment. Hatua TV with you everywhere. Bongo, visit Bongo, tembelea nyumbani, ndo maana halisi ya, I mean, tembelea Tanzania ama tembelea Bongo, ndo maana ama na tafsiri halisi ya jina la wimbo, I mean albamu hiyo tunayotarajia kutoka. Kama amesema Visit Bongo, basi yawezekana kukawa na nyimbo nyingi sana za nyumbani kama alivyosema kwamba atakuwa na album mbili siku moja ya Kiingereza na Kiswahili, basi atakuwa this time amekuwa na nyimbo nyingi ndani na amekuwa na hamu ya kuachia moja kati ya projects ambazo wengi hatukuzitarajia. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, tarajia kitu cha namna gani? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Ciao.